Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Shukrani kwa ambaye unaendelea kutufuatilia, shukrani kwa ambaye unaendelea kusubscribe na shukrani kwa ambaye unaendelea kudropisha comment yako katika story mbalimbali zilizopita. Karibu tena kwa mara nyingine, nimekusogezea story ambayo inamuhusu Zari the Boss Lady. Jina lake kamili linaitwa Zarina Hassan, wengi tukifahamu kama Zari the Boss Lady. Huyu ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz na amejaliwa naye kupata watoto wawili ambao ni Tiffah pamoja na Nillan, na makazi yake rasmi anaishi kule Afrika Kusini. Sasa lakini asili yake kabisa anatokea jirani tu hapo karibu na sisi nchini Uganda kwa Mr. Museveni, unaona eh? Sasa Zari siku ya leo kama vile aliweza kuichafua Instagram kidogo, aliitikisa. Unajua kuna muda mwingine unamuona mtu ni mkimya, lakini akiamua kuzungumza anazungumza. Wanasema pia kwamba samaki ana mengi ya kusema japo mdomo umejaa maji, umeelewa eh? Kwa hata kwa upande wa Zari ni mtu ambaye yani mara nyingi amekuwaga mkimya, kuona anajibizana jibizana ovyo oga ni nadra sana, lakini pale anapoamua kujibu anakuwa labda kuna kitu kimemkwaza au anakuwa ameamua kurefresh akili yake. Sasa siku ya leo I mean atakuwa ameamua kurefresh akili yake, kwa sababu kama unakumbuka katika story iliyopita tulikuelezea jinsi ambavyo alikuwa akijibizana na Mange Kimambi, wametukanana kiukweli. Ameanza kuposti picha za Mange, akasema Mange ni kama vile sokwe, sijui Mange ni kama gorilla, chimpanzee, yani sijui kama nyani, unaona eh. Akasema kwamba yeye ni balozi wa utalii kutoka kule nchini Uganda, na tunafahamu hilo liko wazi, ni balozi wa utalii kutoka kule nchini Uganda. Kwa hiyo ambacho atafanya ni kama vile kuzungumza na mamlaka kule kumsogeza Mange katika msitu ili akakae jirani na viumbe wenzake. Maneno ambayo hayakuwa mazuri. Lakini mbali na hapo akaweza kuposti picha baadhi za aliyekuwa mume Mange yule mzungu kwamba yuko siku hizi na wanawake wengine, alimwacha Mange ana akili, kwa sababu Mange amebezi sana katika kuchamba watu katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuliko kutimiza majukumu yake. Lakini mbali na hapo akawaposti watoto wa Mange akasema wanasoma shule fulani za bei rahisi, alafu mbona hawana afya. Mange mwanzoni akasema atoe kiki, baadaye akaja ukaona alichokijibu, akamshushia naye mabango ya hatari. Zari alijinunisha sana, lakini mwisho siku yawa yatuhusu kuelekea huko. Sasa kitu ambacho kimeendelea katika kujibizana, kiukweli wamejibizana na Mange. Na kama unavyojuaga mdomo wa Mange ndugu yangu du, lakini leo kama vile amepoa fulani hivi, amefanya hata Insta yani ilikuwa imechangamka, lakini kutokana na mabango ya Mange hayajawa yale ya kushiba, amepoa fulani hivi. Sasa Mange ameendelea kuposti, kuna video moja ameziposti akiwa kwenye gari yake.
Nasikia leo South Africa kuna mtu hot flash za menopause zinamjia double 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 double. Ehe, anavyopenda ucelebrity. Mama, tumesha kusahau. Your days are gone. Bye. We don't know you no more. Hakuna mtu mwenye time na wewe tena. I know inauma, I know inauma.
Sasa Mange anamwambia kwamba kwa nini asiende kufanya ile wanaita plastic surgery kwa upande wa meno ili aweze kuyatoa kabisa, abandikwe meno mapya. Umeona eh? Ametaja kiasi hapo hapo, sijui ni shilingi milioni ngapi, akasema katoe kama unajiona nini, wewe bibi mtu mzima una lolote. Kamtukana kwa ile, anasema kwamba wewe ni bibi, sijui unajifanya unatoka na katoto kadogo, mtu mzima, hata ukipaka makeup sky. Yani Mange amefunguka kiasi fulani mpaka unajikuta du, Mange anamfungukia nani? Sasa anasema yani ujioni kwamba wewe ni bibi unakaa unabetwa na watoto wadogo kama vile kina Hamisa, alafu unakaa unatoka na mtoto mdogo kama vile Diamond Platnumz, alafu mbona umechumpa kama vile yani umechina. Watu wako zao huko Kenya wanakula bata, we uko zako hapo nani South Africa umekaa kama vile umekosa pa kuelekea. Sasa kama unaweza si utoke South Africa uje huku Tanzania tukuone. Yani kama vile amjibu fulani hivi. Na kinachoendelea anamwambia kwamba kama vile amechina sijui nini, sasa hivi amekosa bwana, ndio maana kaamua kujibizana na Mange ili apate kiki. Na Mange anasema wao ndio watoto wazuri wanatumia magari, lakini ukiuhalisia ukimwangalia Mange na Zari, saa Zari anakuwa anamzidi Mange kidogo, lakini Mange pia ni mtu mzima unajua eh. Yani ni sio mtu mzima hivyo jamani, msije mkafanya nikakimbia hata huku YouTube. Yani ni mdada fulani ambaye umri wake pia umeenda mbali, huwezi kumlinganisha na kina Hamisa, huwezi kumlinganisha na kina Wema, unajua eh.
Sasa kitu ambacho kimetokea kwa upande wa Zari pia, na ameenda kama kujibu madongo, lakini Zari kama vile hajamjibu Mange in direct, lakini amejibu wale watu. Kama unakumbuka katika posti mbalimbali ambazo Mange alikuwa akiposti na Zari, watu walikuwa pale wana comment wanamjibu kwamba kwanza Diamond ameshakuacha, toka na kwenye nyumba yetu. Unafahamu kwamba Zari South Africa ana nyumba ambayo alinunuliwa na Diamond Platnumz na Diamond alinunua kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo sasa watu wanamwambia toka kwenye nyumba yetu sijui nini. Alichokifanya Zari ameenda kuwajibu, jamani, nawasomea jibu la wifi wa taifa. Wifi hataki mchezo, nyie mtatukana, mtachamba, lakini wifi anatumia akili. Unaambiwa kwamba mwanamke anayetumia akili ana uwezo wa kufanya chochote kile, akamcontrol mwanaume na akampa kikubwa zaidi ya kile ambacho mlikuwa mnafikiria. Kupitia ukurasa wake wa Zari the Boss Lady ameposti amekaa kwenye nyumba fulani, yani nyumba nzuri, ndio hiyo nyumba ambayo ilinunuliwa na Diamond Platnumz. Afu ameandika kwamba wenye comment za toka kwenye nyumba yetu, tabia za kuzaa na wanaume bila kutumia akili sio tatizo langu. Nilitumia akili zangu kama mimi kununuliwa nyumba na watoto wangu. It's a future investment for the kids. Kumbuka nyumba ninazo 4 hapa South Africa. Mwenye uwezo wake aje anitoe. Life is Gucci bwana. Ah, we Zari we, mbona unataka kututisha? Zari anakuambiaje? Kama mnaweza mkamtoe South Africa. Ile nyumba, ana nyumba, ana takriban kama nyumba 4 kule Afrika Kusini. Sasa kama unajiona una uwezo kamtoe, kwa sababu komenti nyingi zilikuwa kama vile zinamtukana kwamba toka kwenye nyumba yetu sijui nini, Diamond bila Diamond wewe usingekuwa hapo. Kwa ile mnapokuja kama vile kumdondoshea comments kwamba atoke kwenye nyumba yenu, sijui kama vile Diamond Platnumz labda ndo amemfikisha pale. No, tunakuwa kama vile tunaenda kushoto, lakini yote ni yote, ukumbuke kwamba yule ni mzazi mwenzake. Na hii ya kusema kwamba kuzaa na watu bila kutumia akili afu kulazimisha kununua nyumba ni kama vile bado yeye anaendelea kumpiga madongo Hamisa, kwa sababu unafahamu kabisa katika kipindi kile sauti za Hamisa, zile voice note zilivyovuja, ambapo alikuwa akizungumza na mganga, alikuwa anasema kwamba mroge Diamond Platnumz alafu amnunulie nyumba, umeelewa eh? Amnunulie nyumba lakini pia amroge amuoe. Sasa kile kitendo ambacho kilitokea pale kwamba hadi Diamond alipofanywa interview na Wasafi akasema kwamba yani unaniroga mimi ili nikununulie nyumba au nikuoe, hicho ni kitu kisichowezekana, ni bora uishi maisha yako. Kwa hiyo unaona yeye ameshanunuliwa nyumba, ndio maana kama vile anapiga dongo upande wa pili kwa Hamisa Mobeto ambaye ni mke mwenzie. Sasa inavyoonekana sasa hapa katika huu mlolongo, Mange ni kama vile ameingizwa, kwa sababu Mange kwa sasa hivi anampushi sana Hamisa toka ilivyotoka Madam Hero, imetoka Tunaendana, Hamisa amepata tuzo jana, umeona eh? Kwa hiyo yote haya bado Hamisa amepata tuzo, bado Mange anaendelea kumsupport, umeona. Kwa hiyo labda ni kama vile Zari anachukia kile kitendo cha Mange kumweza kumsupport Hamisa. I don't know, lakini kwa hichi ambacho unaona kama vile anakifanya, kwa sababu anavyosema kama kuzaa na watu afu ulazimishe kununuliwa nyumba, hakutumia akili. Ni Hamisa. Ukumbuke kwamba Hamisa amezaa na nani, na Majizo ambaye ni mchumba wa Elizabeth Michael Lulu. Sasa Majizo hajamnunulia Hamisa nyumba. Majizo sasa hivi anakaa na mtoto wake Fantasy. Diamond hajamnunulia Hamisa nyumba. Hamisa ndio yupo na Dylan mtoto wake. Umeona? Lakini Zari ana watoto wawili wa nani wa Diamond Platnumz na wamenunuliwa nyumba yao kubwa tu kule Afrika Kusini. Sasa hichi ambacho kinaendelea hapa katikati ni kama vile Mange kama vile ni kamtego fulani tu anaingizwa, umeona? Lakini kama umeona madongo ya Mange pia yeye amejibu, anasema bora ungekuwa kule nchini Kenya unakula bata na yule mtoto wako. Sasa by the way, Diamond yuko kule nchini Kenya na kuna baadhi ya picha ambazo zina trendi akiwa na Tanasha Donna, the new wife in town. Wife yetu mpya kutoka kule kwa nani, kwa Uhuru Kenyatta, kama ambavyo umeshamuona. Tumemzungumzia katika story mbalimbali zilizopita huko nyuma. Sasa kama ambavyo unafahamu kwamba Diamond yuko kule nchini Kenya, kuna show ambayo inaenda kutokea kule nchini Kenya. Kwa hiyo moja kati ya watu ambao wamempokea vizuri ni Tanasha Donna, na baadhi ya picha ambazo zinaonyesha wakiwa pamoja pale airport, anampokea, wanatembea, wapo katika sehemu mbalimbali, wanaona nini, wanazunguka zunguka. Sasa tunaanza kuona kama vile labda Mange na alivyompiga dongo Zari ni kwamba kama unaweza, kwa nini ungekaa hapo South Africa umekosa hata kukuuliza? Sasa kama ungekuwa upo kwenye chati, si ungekuwa na huyo mtoto wako Diamond yuko Kenya sasa hivi, lakini yuko na watoto wengine wanakula bata. Kwa hiyo mambo bado yanaendelea kujibizana, wanaendelea kujibizana, Mange akitoa hili, Zari anatoa hili. Sijajua kwa upande wa Hamisa hajapost chochote kile, lakini naona kama naye akimfika shingoni, kwa ninavyomjua yule mtoto wa Kiswahili wanamuita mtoto Igogo. Igogo ni sehemu moja ipo jijini Mwanza, ni Uswahilini sana. Yani ukisikia Uswahilini unaweza ukashangaa. Yani ni ile Uswahilini kweli. Yani unajua mtu kuamka asubuhi mkaanza kuchambana Bila sababu inawezekana. Kwa asili ya Hamisa ni Igogo. Kwa hiyo ukisikia hivyo usishangae, mtoto wa Kiswahili yule kama naye akimfika shingoni basi utaona mengi atayatoa. Endelea kukaa na Mwendokasi TV, tuendelee kukufahamisha kile ambacho kitakuwa kinaendelea katika matukio mbalimbali. Shukrani kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV, lakini usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo zilikuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku.
Asante.